Yaani sijapenda Diamond Platinumz na Harmonize kupatana hata ile chembe. Hawa watu wanapatanaje? Diamond kamtukana Harmonize, Harmonize kamtukana Diamond, Harmonize kampiga Diamond na Baba Levo kwa pamoja. Jamani, wao wakipatana sisi tunakula wapi? Ndio hivyo. Hiyo ukiangalia Harmonize kapatana na Rayvanny, Harmonize kapatana na Alikiba, Harmonize kapatana na Diamond. Wewe tunakula wapi Harmonize wewe? Harmonize unajua Harmonize kuna muda mwingine ni mnafiki. Nimempa mkono tushinda. Afu ule mkono aliokataa kumpa siku ile ndio huo mkono alioenda kumpa Ikulu. Ndio ujue vita bado inaendelea. Harmonize alienda akamkimbilia, alimkwida. Kuna Madam CEO mwenyewe sina baya, sina mbambamba, dhambi zangu zote anazo, kuna mtu anazo.
Madam CEO. Kuna neno fulani linasemaga bwana, habari mbaya kwako ni nzuri kwa vyombo vya habari. Huu kweli ukoje kuhusiana?
So pesa.
Habari ikiwa mbaya kwako ni nzuri sana kwa vyombo vya habari. Nyinyi waandishi wa habari vipi kwenu? Hiyo kauli hii huwa inamaanisha nini?
Kwa sababu wa Tanzania au watu wote kwa ujumla waga wanapenda habari mbaya, sio nzuri. Watu wote waga wanapenda habari mbaya, wanapenda kusikia mambo mabaya mabaya tu. Kwa hiyo habari ikiwa mbaya ndio hivyo, furaha kwa kunguru. Hii ni kilio kwa si wanasemaga kilio cha panzi furaha kwa kunguru, ndio hivyo.
Ya, kilio cha fulani kunguru kwa okay.
Ndio hivyo bwana. Oe, ndio hivyo kwamba habari mbaya ndo zinapendwaga, hasa habari za umbea, udaku udaku ndo Watanzania wanavyopenda. Kwa hiyo sisi habari ikiwa mbaya kwa kweli ndo maokoto yanapatikana.
Ni habari za staili gani huwa zinapatikana kwenye Lizzy Media?
Habari zote entertainment, mikasa, sports, ukitaka kasoro siasa. Okay, siasa niache kidogo. Ila habari zote ukitaka mikasa, sports, umbea ndo useme, mimi ndo mbea mwenyewe.
Umbea.
Kwa hiyo ndo habari ambazo zinapatikana pale Lizzy Media bwana.
Okay, ni master gani wewe ukiwawekaga habari zao unaonaga zinaenda kweli? Huyu star bwana, yani ni mwenyewe unasemaga ni smart, yani ukiweka habari yake uhakika viewers wa kutosha.
Jamani, mi star yoyote ambaye naweza kumpost kwenye akaunti yangu, iwe kwa habari mbaya, iwe nzuri. Mi naona wote tu nisibague bwana, wote.
Master wote wewe kwako unavutia.
Mastaa wote tu. Isije leo nikasema star huyu, kesho ikatokea nimepata mwaliko kwenda kwa star huyu akasema wewe si ulisema kwamba ukifanyaga content ya mtu fulani ndio ina nini inaenda, lakini ni mastaa wote, kazi yote ukifanya nzuri ikiwavutia watu inaenda.
Okay. Juzi bwana tumeshuhudia mwaliko Ikulu, watu wakaenda kufuturu bwana. Moja ya kitu kizuri ambacho kimevutia watu ni kupatana kwa Diamond Platinumz na Harmonize, wamepeana mpaka mikono bwana. Lile limewafurahisha sana waandishi wa habari, mmelipenda eh?
Binafsi mimi nisatambea, nisiye mnafiki, sijapenda hata kidogo. Kwanza nilipata mshtuko. Yaani unajua sijapenda kiukweli. Yaani sijapenda Diamond Platinumz na Harmonize kupatana hata ile chembe.
We.
Yaani sijapenda kwanza ile story, yani ile tu kuona ile video clip yao inasambaa sana. Kiukweli nilihuzunika sana, hata kula sikula.
We.
Yaani hata kula sikula. Ukweli ule wa Mungu, kula kwenyewe sikula. Akasema hawa watu wanapatanaje?
Sasa ndugu akipatana ndo mnafurahi zaidi hapo.
Hapana, hawakupasa wapatane bwana. Game la bongo sisi hatutaki watu wapatane. Tunataka tuamke asubuhi tukute Diamond kamtukana Harmonize, Harmonize kamtukana Diamond, mara Harmonize kampiga Diamond na Baba Levo kwa pamoja. Umeona?
Kapiga bonge la ngumi.
Ehe, kampiga Harmonize kamvunja mdomo Diamond, mara Diamond si kafanyaje? Ndio vitu ambavyo sisi wa Tanzania tunavipenda. Sio vile kupatana bwana. Tuone game lilivyopoa. Game halijachangamka. Jamani, mimi wamekosa, yani wamekosea sana kupatana.
Lakini ile habari ya kwamba Diamond na Harmonize kupatana sinayo ilipendwa sana, kwamba ilikuwa inatazamwa sana, watu wengi wanapenda sana waione.
Waliopenda ni wachache na ni wanafiki waliopenda. Kiukweli sisi kama watu wa YouTube yani watu wengi hata ukiangalia Mange Kimambi, ni watu wengi hawakupendezwa na kile kitu ambacho Diamond Platinumz na Harmonize walichokifanya. Japo mimi nilimpenda mtu mmoja tu, Juma Lokole. Juma Lokole yeye alisema na msio, alisema bwana huu ni unafiki. Yaani hata pale kwa asilimia 100 ulikuwa ni unafiki, sema labda ilikuwa ni sehemu ya Ikulu, ni sehemu ya heshima, alafu ukiangalia aliyewaita ni kiongozi mkubwa. Alafu pia huu ni mwezi wa Ramadhani pamoja na Kwaresma, huu ni mwezi wa toba. Kwa hiyo akaamua tu ajisafishe, lakini pale hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Vita lazima iendelee. Yaani vita haijaisha. Bado mbichi sisi. Jamani, wao wakipatana sisi tunakula wapi?
Na wanajua wao bila wao sisi mdomo hauendi kinywani. Kwa hiyo yani kupatana kwao kiukweli, kwa upande mwingine, kwa wengi sisi ambao tunategemea ugali mtandaoni, ilikuwa ni habari mbaya sana.
Mlichukia kumbe.
Ilikuwa ni habari mbaya sana, japo ndio hivyo. Hiyo ukiangalia Harmonize kapatana na Rayvanny, Harmonize kapatana na Alikiba, Harmonize kapatana na Diamond. Wewe tunakula wapi Harmonize wewe? Tunataka vita bwana endelee. Vita bado endelee. Muendelee kutupiana mashaitani. Alafu Harmonize, unajua Harmonize kuna muda mwingine ni mnafiki.
Kwa nini?
Hivi unakumbuka kipindi kile uwanja wa Taifa alisemaga kwamba kuna kipindi si Diamond ile nasi kumpa uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege.
Yes, okay.
Nipe mkono tushindane.
Nimempa mkono tushinda. Alafu ule mkono aliokataa kumpa siku ile ndio huo mkono alioenda kumpa Ikulu. Ndio ujue vita bado inaendelea. Kwa hiyo vita bado ipo.
Au tuseme amempa mkono sasa ili washindane.
Ehe, yani unajua kwanza Diamond nikusanue kaka yangu. Harmonize akukupa mkono wa heri. Si nipe mkono tushindane. Sasa pale ndo alikuja kukupa kwamba tushindane, hapa nimejipanga. Mwanzo niligoma kukupa kwa sababu nilikuwa sijajipanga, ila hapa nimejipanga, nipe tushindane. Kwa akili kumkichwa.
Nipe mkono tushindane.
Ndo akampa pale Ikulu tushindane.
Lakini tumeona habari yake imeangaliwa sana na watu wengi. Unafikiri labda ingekuwa kwa namna nyingine ingeangaliwa zaidi?
Ingeangaliwa zaidi na ingependwa zaidi. Umeona?
Labda ingekuwaje hiyo habari?
Yaani ingekuwa ni habari kubwa sana. Yaani unajua sisi watu tunapenda vitu ile. Alafu pia Harmonize anapenda attention.
Ndio.
Anapenda jamani kaka, songea kwa ushabiki. Harmonize nampenda sana, mimi ni shabiki yake, lakini Harmonize ni mtu ambaye anapenda attention. Maybe alisema kwamba ngoja tu niende nikamsalimia ile attention, kwa sababu tunafahamu kwamba hata kipindi kile Alikiba alikuwa pale Zanzibar, Harmonize alienda akamkimbilia, alimkwida nyuma. Alimkumbatia. Na hivyo imekuwa hivyo hivyo kwa Diamond pale Ikulu kwamba anapenda ile attention, watu wamuongelee.
Sio kwamba nawapenda sana mablaza zake.
Hapana. Upendo upo kwenye vitendo. Tunaanza kuangalia.
Sasa ndio vitendo kama vile ndo anakuja na kukumbatiwa.
Hapana. Hivyo vitendo vimeanza mwaka gani? Vimeanza mwaka huu. Kiufupi ni kwamba Harmonize anapenda attention.
Hiyo hiyo inawauma sana mnapoona wasanii labda wanapatana wanakuwa hawana bifu.
Yeah, inatuuma sana sisi ma content creator, inatuumiza sana kwa sababu wasanii ndo tunategemea wafanye jambo sisi tule, na jambo lenyewe ambalo Watanzania wanapenda ni ile unamwandika kwamba Baba Levo ang'olewa shingo na Harmonize Casino. Harmonize nani Diamond amtupia kijembe Alikiba. Ndo vitu ambavyo Watanzania wanavipenda.
Diamond apatana na Harmonize.
Hapana, hivyo havitaki kabisa. Haya, hatutaki vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize walivyopatana na Diamond, mimi sina uhakika 100% kwamba wale wamepatana. Ile ulikuwa ni unafiki wa kusema kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini pia tulipoalikwa ni sehemu ya heshima kubwa. Kwa hiyo hivyo tukinafiki kishingo upande. Kiuhalisia maneno ambayo Harmonize aliongea kwa Diamond Platnumz, hata kama Diamond Platnumz aliandika ukurasa mrefu kusema si vijana si na nini, lakini ilikuwa ni kishingo upande sana.
Vipi labda ikije kitokea ikawa ni kweli wamepatana, labda kwa kwako na madhara gani hasa kwa mziki wa wote wawili, vile vile kwa upande sasa wa nyinyi ambao mna create content?
Kwanza mziki waishaelewa kwamba mziki wa bongo nini ambacho kinahitajika. Wanahitajika kiki, drama ziwe nyingi.
Si watu wanasema ukiwa na sauti nzuri tu nakubalika.
Hapana. Umeona kuna watu ambao wana sauti nzuri sana lakini miziki yao haiendi. Tufanye kwamba juzi Alikiba alizindua TV yake Crown TV pamoja na Crown Radio FM. Kwa hiyo umeona ni jinsi gani Alikiba alivyopooza. Redio yake haijaongelewa sana, TV yake imepooza. Angekuwa ni Diamond Platnumz. Siongei kwa ajili ya ushabiki, hapana. Naongelea ile kitu ambacho kipo kwamba Alikiba hapendi mambo ya kiki. Kwa mambo yake anaenda taratibu taratibu. Kawaida sana. Lakini angekuwa na jambo lake Diamond, hadi vijukuu hadi nzi.
Kwamba Diamond ni mtu wa kiki.
Diamond ni mtu kwanza, Diamond ni content creator.
Yeye mwenyewe kwanza.
Yeye mwenyewe kwanza. Haya bwana, mimi nataka kufungua TV yangu Crown TV. Kwanza naanza mwaka tarehe fulani, tarehe hiyo hiyo namuoa Zuchu. Au ataposti kimdoli cha mimba.
Afu nakwambia mwaka huu sasa natulia kwa kweli hapa.
Hapa natarajia kupata mtoto tarehe fulani tarehe fulani, afu anamfungia kwanza Zuchu ndani. Watu wanakaa attention kwamba tarehe hiyo aliotangaza siku fulani ndo Zuchu anafanyaje, anajifungua.
Watu mnaanza kugesi. Nini?
Kumbe inafunguliwa redio. Kwa hiyo vitu Alikiba hana, ndio maana vitu vyake vinakuwa vinaonekana kwamba haviendi sana, kwa sababu haendi na kile kitu ambacho Watanzania wanakipenda.
Watu wanataka kama una muziki ndio una kitu chako, lakini una story?
Lakini una amsha amsha ambazo sisi mashabiki tunapenda. Unajua kuna kipindi ambacho Alikiba alikuwa anawika sana, kipindi kile cha Diamond ametoa Enjoy, yeye ametoa Nisumu.
Ndio.
Kipindi kile Alikiba alichangamka kiasi kwamba hadi watu wakaona Alikiba mbona amechachuka hivi?
Kwa mchacho.
Yani kwa sababu alikuwa Diamond akirusha mara amuite bwana mdogo Quavo, mara Diamond amuite Malkia wa Nguvu. Yani Alikiba alikuwa anajibu yale mashambulizi hadi mpinzani wake akawa anafurahi kwamba hivi ndo vitu ambavyo hivi ndo vitu ambavyo vinatakiwa viwepo.
Unaamsha.
Unaona kipindi kile?
Na mashabiki hapo ndio mnaona umepata kweli.
Mashabiki sisi ambao watu tunategemea mitandaoni tunakuwa tunaburudika, tunasema yes yes yes, hata wangekutana wakapigana ngumi. Lakini Alikiba mpole, mnyonge, hapendi drama, hii mambo yake ni ya chini chini sana. Kwa ndo kitu ambacho kinasababisha hadi Alikiba wanaonekana kwamba amepotea kwenye ramani, lakini sio kwamba amepotea, ni kwamba Alikiba haendi na kile kitu ambacho Watanzania wanakitaka, mashabiki wanakitaka. Hivyo tu. Kwa Diamond anapokuja kupatana na Harmonize, mara apatane na Rayvanny, mara aje tena eti tukutane amepatana tena na Alikiba. Hapo sasa ndo nini? Game inakuwaje?
Unaua.
Sasa kiki hizo atakuwa anafanyaje? Ya akitoa nyimbo itapooza kwa sababu anatoa nyimbo anampiga kijembe Alikiba. Alikiba kule akijibu, mashabiki wakajibu, anachangamka.
Changamka.
Kesho Diamond anatoa kitu. Na kwenye kitu kuna kionjo cha Alikiba kule. Mara kamwimba si Malkia wa Nguvu, mara si kaimba nini, ndio hivyo vitu ambavyo sisi tunavipenda, lakini akipatana hivi inakuwa haipendezi. Kwanza mziki wao na utashuka, watatoa ngoma haitoenda kutokana na nini. Ingekuwa vizuri kwamba hawajawazoesha mashabiki zao hivyo, kwa sababu kuna wasanii ambao kweli mziki wao unaenda kwa sababu mashabiki zao ishawatengenezea ule uaminifu kwamba mimi bila kiki naweza kuenda. Tukimwongelea Mbosso, Mbosso mziki wake unaenda sana. Ni mziki wake unaenda, sio lazima afanyeje, afanye kiki. Marioo mziki wake unaenda bila kufanya kiki. Wasanii wapo wengi ambao wanaweza kufanya mziki wao ukaenda bila kiki, kwa sababu huku chini wameshawatengenezea mashabiki zao kwamba sisi tunaweza kupush jambo letu bila drama yoyote ile. Na maana hata kati ya wasanii ambao nimekutajia mmoja wapo akitaka kuleta drama lazima utajua huyu drama. Kwa mfano Jux. Jux ya kiki ana.
Okay.
Kuna kipindi Jux juzi kati alivyotoa nyimbo ile pale alitaka kuleta drama.
Ndio.
Watu wakawa wanajiuliza wewe na drama wapi na wapi?
Kuna watu hawafananishi Diamond.
Alifuta yani hawafanani kwa sababu sisi mashabiki zao wameshatutengenezea kwamba sisi jambo letu linaweza kwenda.
Kuletea muziki.
Sasa Diamond sisi kashatutengenezea kwamba ili atambulishe kitu chake kiende lazima kuwe na amsha, katuvuruga akili, katuweka attention.
Okay, Lizzy, tunapoongea hapa kwa sababu ni vile vile watu wa media na kuna watu wanaangalia. Kiki ni njia nzuri ya kwenda, tukisema tuangalie katika uhalisia wake, kwa sababu kama imekuwa ni Diamond anasikika sana akipiga hayo mambo na kweli mambo yanaenda. Tumeona kwenye mpira nako zinaingia fujo fujo fulani, watu siku hizi wanaongelea mpira kama tu mziki, yani siku hizi mambo mengi yanachangamka. Labda kiki kweli ni kitu cha kwenda, kwa sababu kuna watu wanaongelea negative, mtu mwenyewe wa kiki tu natafuta kiki, lakini watu wengine kiki ndio zinazowapush. Wewe unasemaje, kiki ni njia nzuri tuipitie au kiki ni kitu kibaya?
Ukiona mtu anafanya kitu mara mbili mbili anakirudia, ujue kina manufaa. Kwa msanii kama Diamond Platnumz kafanya kiki mara nyingi, ina maana kaishaamini kwamba mimi kwenye kiki hapa ndo njia yangu ya kufanyaje, ya kutoboa, ya kwenda. Na kuna wasanii ambao umeshajaribu kwenye upande wa kiki wakaona hapa napotea. Kwa hiyo kuna ule kupima mizani na yeye mwenyewe unachokiamini kwamba mimi nikifanya kiki ndo nitaenda. Kwa hiyo ni jambo lako tu kuliamini kwamba mimi nikifanya kitu fulani bila kiki kinaweza kwenda au vipi.
Ndio hivyo, kila mtu na mtazamo wake. Mimi naweza nikasema kwamba kiki inaweza ikawa ina push mziki au kazi yako unaoifanya, lakini mwingine anakwambia kiki ina nini? Ina poromosha, ina nini? Inashusha mziki au kitu kwamba unachokifanya. Kwa mfano, kutolee mfano, Zuchu alikuwa na part na show yake pale Zanzibar. Siku moja kabla ya show yake aliweza kuposti kwamba ameachana na nani? Na Diamond. Na siku mbili nyuma Diamond alikuwa ameposti clip ambayo alikuwa anatembea na Zari. Ehe, na Zari walikuwa wameshikana mikono wanatembea. Yaani ilikuwa ni simple tu. Kwa hiyo Zuchu pale ile kweli ilikuwa ni kiki. Kwa sababu Zuchu bila kufanya hivi maybe show yangu haiwezi kwenda.
Na watu wengi walikuwa hawajui kuna show mpaka baada ya kiki
Ehe, ndo kuna show, umeona? Kwa hata kwenye maelezo ya Zari ukirudi kwamba ile video ilivyokuwa inashutiwa pale, kumbe Zuchu alikuwepo. Umeona? Hadi inapostiwa Zuchu alikuwepo na alikuwa anajua. Na alikuwa na watoto pembeni. Hadi inapostiwa Zuchu anafanya anaelewa. Kwa hiyo Zuchu alikaa. Ebu kwa sababu Diamond na Zari wakionekanaga sehemu moja, waga watu wana nini? Wanasema wanaendana, watarudiana hivi, wanapendana hivyo. Kwa hiyo Zuchu alivyosoma zile comment na watu wanavyoongelea akasema sasa hapa huu ndo napita nao. Hebu ngoja niseme kwamba nimemwacha Diamond.
Okay, tunaweza tukamalizaje hapa tunapomalizia? Tunaweza tukamalizeje tukiwa tunamalizia tukio letu?
Tukiwa tunamalizia bwana, amsha bwana, msipatane mastaa. Narudia tena, msipatane. Kwa hiyo tunaomba mfanye yote, fanyeni kiki, rukeni, paeni, lakini naombeni msipatane jamani. Diamond na Harmonize tunajua hamjapatana. Tunaomba after Ramadhani, after Kwaresma turudi uwanjani, tuselebuke. Yaani vita bado ni mbichi. Kwanza Diamond nishakukumbusha. Harmonize alisema kwamba siku hiyo alimwambia mpe mkono mshindane, lakini juzi amekuja amekupa mkono, mimi si kwamba ameshajiandaa kwa ajili ya vita, kwa hiyo jipange. Kwa ajili ya ushindani, kwa hiyo jipange. Ule mkono haukuwa na heri kabisa.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea.